Ku make sure Tanzania wapate original makeup, sababu makeup ambaye ni fake ina very bad effects to our skin. So it's very important, and Tanzanians do deserve to use the best. Tanzanian women deserve the brand. Brand hii inasimamia women empowerment, na furaha yetu ya kuleta huku Tanzania, it's because we've realized Tanzania is where the highest penetration of makeup is. It's at 86% ukilinganisha na soko zingine za East Africa, Kenya, kuchukua Uganda, Tanzania, ni Watanzania wengi wanapaka makeup. Tuna mpango ya kufanya kitu ambaye tunaita tutafanya makeup classes, master classes. Na tuna target kabla mwaka ishe kufanya kazi na 1000 makeup artists. So tayari tutawaalika mje kufanya launch ya program hiyo in kiosk. So automatically that means that tutawapa ajira a lot of Tanzanians. On top of that tutafanya activations, kwa hivyo inamaanisha tutatumia suppliers wa Tanzania, tutafanya media investment, billboards. So of course tuta contribute kwenye uchumi ya Tanzania, and we are very proud of that.
As a makeup artist, tukisema tuongelee makeup za kawaida ambazo zina kiwango cha chini, zina madhara kwanza makubwa ambayo na sometimes unaweza ukaziona hapo hapo. The way you apply, pale unapo apply, kukiwa na ni foundation tuseme au lipstick, kuna namna inakuwa. Kwa hiyo kama mtu ambaye una uzoefu katika hii industry unajua kabisa hichi kitu sio kizuri. Na tunapata malalamiko mengi kwa wateja, mfano kwenye lipstick, mteja anakuja anakuambia kwamba nilipaka lipstick, midomo yangu imeanza kukauka, imepata vidonda, vitu vinatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu halisi kabisa na vinatokea. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba wajaribu kabla ya kuingiza vifaa wawe wanachunguza kwamba hichi kifaa kina ubora kwa matumizi ya mwanadamu au kwa matumizi ya mdada.